Sasa umekutana na taarifa ya mwanadada ambaye amehukumiwa kifungo cha miaka 2 kwa sababu ya kula nguruwe huko nchini Indonesia. Sasa mahakama ya Indonesia imemfunga jela mwanamke mmoja miaka 2 baada ya kupatikana na hatia ya kukiuka sheria za kukufuru za nchi hiyo katika video ya chakula ya TikTok aliyochapisha mwezi Machi mwaka 2023. Video hiyo ilionyesha Lina Lufliwat akisoma sala ya Waislamu kabla ya kula ngozi ya nyama ya nguruwe iliyokauka na kukusanya mamilioni ya watu waliotazama. Nyama ya nguruwe inachukuliwa kuwa haramu au hairuhusiwi chini ya sheria za Kiislamu. Siku ya Jumanne, mahakama katika mji wa Palembang nchini Indonesia, sehemu ya kusini ya kisiwa cha Sumatra, ilimpata kijana huyo mwenye umri wa miaka 33 kwa hatia ya kueneza habari zisizokusudiwa ama zilizokusudiwa kuchochea chuki au uadui wa mtu binafsi, kikundi kwa msingi ama misingi ya dini. Na mahakama hiyo iliamuru mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 33 kulipa faini ya rupia milioni 250 ambayo ni sawa na dola za Kimarekani 16,249 kama na senti 59 hivi. Sasa Indonesia ni taifa kubwa duniani lenye Waislamu wengi ukitizama na mataifa mengine ya Kiislamu. Hata hivyo pia mahakama ilisema Luftiwat ambaye pia anafahamika kwa jina la Lina Muhrij aliyetambulika kama Muislamu ama Luftiwat aliomba radhi kwa umma kwa video ambayo imeweza kusambaa katika mitandao hususan wa TikTok na ameonekana kushangazwa na hukumu hiyo. Hata hivyo, Lina ameweza kuzungumza na TV ya Metro na akasema kwamba ninajua kuwa nina makosa lakini sikutarajia adhabu hii. Luftiwat alisema kwenye kituo hicho cha habari cha Metro wakati akiulizwa kusema lolote kuhusiana na taarifa hiyo ama hukumu hiyo iliyotolewa ya miaka 2 jela kwa kula nguruwe ama nyama ya nguruwe kwa kutanguliza neno ambalo inasemekana ama ni neno ambalo watu wenye imani ya Kiislamu hulitamka kabla ya kula chakula. Sasa kesi hiyo ni ya hivi punde kati ya kesi kadhaa za kashfa kote nchini, haswa dhidi ya zile zinazodaiwa kuutusi Uislamu ambazo wachambuzi wamesema zinadhoofisha sifa ya Indonesia ya kuwa na misimamo ama msimamo wa wastani. Mnamo Agosti, mkuu wa shule ya bweni ya Kiislamu ambayo iliruhusu wanaume na wanawake kusali pamoja na wanawake kuwa wahubiri alishtakiwa kwa kukufuru na matamshi ya chuki. Sasa ukitizama video hii, ukitizama na baadhi ya kesi ambazo tayari zimeshapita huko, lakini pia ukitizama kesi hii ya bwana huyu ambaye yeye alihukumiwa pengine kutokana na kuwaamuru vijana wa Kiislamu kwa maana jinsia ya kiume na kike kufanya sala pamoja, lakini pia kuwaamuru wanawake kuwa wahubiri, ameweza kushtakiwa. Utagundua kwamba sheria za nchini Indonesia zipo katika misingi ya udini hususan wa Kiislamu. Kwa hiyo unaweza kuwa unajiuliza kwa nini yote yametokea, lakini sheria za Indonesia zinaendeshwa kwa sheria za Kiislamu. Unaweza kuniambia mtizamo wako kwenye sehemu ya comments hapa kuhusiana na taarifa hii. Lakini pia salia Mwendokasi TV, na kama huja subscribe hakikisha umefanya hivyo kwa kubonyeza alama nyeusi ya neno subscribe, lakini pia kunoka alama ya kengele kwa maana ya kuturn on notification kwenye device yako kila wakati. Mimi ni VOS Voice of Siraj, I'm out.